Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba mwanamke anayekupenda atahakikisha anakupa haya matano. Inawezekana kwenye maisha yako unakuwa na sintofahamu kwenye akili yako kwamba hivi mke wangu, mpenzi wangu ananipenda kweli? Sasa leo nataka nikuhakikishie kwamba ukiona haya matano mke wako amekupatia, basi jua anakupenda kwa dhati. Na mtu anayekupenda atakujali, atakuthamini, atalinda kile kitu unachokipenda, lakini pia atakuwa tayari kuumia na wewe pale unapoumia. Sasa hebu angalia haya mambo matano, ukiyaona tu jua unapendwa kwa dhati. Kitu cha kwanza kabisa, unashangaa anakabidhi maisha yake kwako. Yule mwanamke ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili yako, yuko tayari kuachana na yale mengine yote ambayo alikuwa anayapa kipaumbele mwanzoni, akaamua kufocus kwako. Inawezekana walikuwa ni marafiki, akaamua aweke pembeni kwa sababu tu ili awe na wewe. Inawezekana zilikuwa ni starehe fulani, akaamua aziache. Ilikuwa ni watu fulani, ndugu fulani, basi akaamua wawache, ili mradi tu aje kwako akufurahishe, akupendezeshe. Ukiona hivyo jua ni mtu anayekupenda kwa dhati na yuko tayari kujitoa kwa ajili yako. Lakini ishara ya pili, unashangaa anakutumia message kila wakati. Ukiona ni mwanamke mmeingia kwenye mahusiano, lakini yeye kila wakati, oh my dear, umekula? Hii umeshindaje? Unaendeleaje? Habari ya kazi? Yaani message hazikati. Sio kusema kwamba ni mtu ambaye anafanya hivyo tu basi, bali ni mtu ambaye anakuwa anakupenda kwa dhati, anakuwa anataka ajue kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Lakini ishara ya tatu, unashangaa anabadili status kwenye mitandao yake ya kijamii. Mwanzoni alikuwa ameandika labda ni single, lakini ghafla ameandika married. Ghafla amebadilisha, ameweka profile picture, picha yako au profile picture mkiwa wote. Sasa ukiona hivyo jua ni mtu ambaye anakupenda, anakujali na anakuthamini, anakupenda kwa dhati. Lakini ishara ya nne ni kwamba unashangaa atashiriki maumivu yako. Pale inapotokea kwamba umepitia kipindi kigumu, sio mtu ambaye atafurahi, sio mtu ambaye utajikuta anaendelea tu na maisha yake kawaida, bali unashangaa yeye amenyongonyea muda mwingine zaidi ya kwa sababu yule aliyempenda basi hayuko na furaha, na yeye unajikuta ghafla furaha ile imeondoka. Lakini ishara ya tano, unashangaa atatamani ule chakula chake anachokiandaa yeye. Sasa ukiona ni mpenzi wako ambaye yeye anakuwa anahitaji kila kitu au anakuandalia wewe, yani ukila chakula chake basi anajihisi mwenye furaha, ukila chakula chake basi anajihisi kwamba yes, huyu amepima ujuzi wangu. Na inawezekana ataanza kuuliza, hivi leo chakula kimekuwaje? Ni kitamu eh? Nini nini? Nashangaa anakuwa anakuuliza vitu ambavyo vinaonesha hali fulani ya kutaka uoneshe ile credit ya kile kitu alichokufanyia. Sasa ukiona ishara hizi tano, nataka nikupe uhakika kwamba mwanamke huyu anakupenda kwa dhati. Na mimi nakushauri kaka yangu, usimtese, usimdhulumu haki yake, lakini pia mpende, mjali na mthamini, kwa sababu ni kupitia kumpenda zaidi basi atazidisha mapenzi na maisha yenu ya mahusiano yatakuwa mazuri. Naitwa Kocha Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe kwenye channel hii. Usisite kuwa mwanadarasa wa kudumu wa channel hii. Asante sana and see you on the next lesson.